Sele! Sele!
Naam.
Njoo huku. Umesikia Sele? Hii ndio mida ya watu kufuturu. Nataka twende tuzunguke zunguke, tukikuta sehemu watu wanafuturu tunakula. Umesikia? Lakini kwa kuwa wewe ndo mdogo, wewe ndo rahisi sana watu kukuita uje ule, sawa? Mimi nitakuwa kwa sehemu yoyote utakayopata ule, mimi nitakaa pembeni hivi. Ila ukipata nafasi unipigie pigie debe na mimi nije kula, umesikia?
Yaani anko, mimi leo lazima yani utafurahi mwenyewe, mimi nakwambia.
Sasa kachukue stiki huko ndani. Tunaweza tukakutana na nyama kwa sawa. Why?
Hizi hapa.
Yes.
Tayari mwanae. Leta chai. Naona muda wenyewe ndo nakimbia tu. Ah, mwenzangu ndio chai usije ukaeka nyingi, maana leo hata hatujapika chai nyingi.
Basi ushaanza mambo yako.
Chama jicho.
Salamu alaykum jamani.
Waalaikum salaam.
Yaani nimesikia kama nimeitwa, sijui masikio yangu.
Hatujakuita. Hapana.
Basi itakuwa ile ongelani. Yaani wadada mnaofunga kweli mnapata sahau.
Ah, inshallah mdogo wangu.
Nilikuwa naenda nyumbani sema napaona mbali. Mbona mnafuturu? Kwani azana tayari?
Mbona muda tuisikia? Karibu tufuturu.
Karibu futari.
Karibu tufuturu.
Asante.
Na, sogea. Karibu.
Asanteni jamani.
Haya, karibu tena.
Mungu awabariki.
Amina.
Kwa leo mchangapi?
Saa 8.
Ni pale badala uniite na kuita na kutonya kabisa hivi unanipa mgongo.
Lakini anko, basi naomba stiki.
Stiki za nini? Simu kwa mnakula mihogo, wewe stiki za nini? Shika. Shika.
Lakini anko, mimi pale nimeachia maagizo, yaani chakula kipo kwenye poti. Ukienda unapata, unapakuliwa.
Sasa hizi jamaa.
Salama.
Vipi?
Safi. Tukusaidie nini kakaangu?
Udogo eti hakuna maagizo kawaachie.
Maagizo gani? Mbona tujaachia maagizo yote hapa?
Naambia kwenye nani, kwenye hotpot eti kuna chakula mmeniwekea.
Jamani,